Alright, lakini pia nataka tuzungumzie issue ya Baba Levo na Ibraah. Of course Ibraah ni msanii kutoka all the way kutoka Konde Gang na pia wewe ni ndugu wa Harmonize. Kwa hiyo kinachohusu Konde Gang pia kinakuhusu wewe kama kaka. By the way, kumekuwa na majibizano kati ya Ibraah na Baba Levo. Ijapokuwa Ibraah hakujibizana sana kama Baba Levo. Of course Baba Levo mara ya kwanza Ibraah alizungumzia kuhusiana na yeye kukutana na Diamond, akasema kwamba alisalimiana na Diamond, lakini mwisho wa siku Diamond hakuitikia, kwa hiyo hakujali mwitikio wake wa Diamond. Lakini pia Baba Levo akaja akaisikia akasema kwamba Ibraah ni msanii mchanga, hapaswi kuweza kushindana na Diamond. Ndio vita ilipoanzia pale. Lakini baadaye Baba Levo akasema kwamba ukienda katika akaunti ya Ibraah ya benki huwezi kukuta hata milioni 300. Kwa hiyo Ibraah bado ni msanii mchanga. Hata mwenyewe Baba Levo ana hela hiyo katika akaunti yake ya benki utakuta milioni 300. Nataka tuzungumzie kwanza issue ya Baba Levo na Ibraah. Ni kwamba Baba Levo why anamtaka sana Ibraah kuhusiana na hizo issue, kwamba kama issue ni Diamond ni kusalamu tu.
Jambo la kwanza labda nizungumzie hivi. Unajua Baba Levo cha kwanza ajitathmini. Ajitathmini kwa sababu yeye ni tuseme msanii mkubwa, afu amejitengenezea brandi muda mwingi sana, alafu yupo kwenye lebu kubwa nchi hii au East Africa. Kwa namna moja au nyingine kwamba inabaki kwa Baba Levo ni mkubwa kwa Ibraah. Kivyovyote kwamba Baba Levo atabaki kuwa mkubwa kwa Ibraah, sio kwa Konde Gang, kwa Ibraah. Kwa hiyo kitu ambacho nimwambie Baba Levo au niwaambie mashabiki kwamba Baba Levo anajishushia thamani, pia anajishushia hadhi yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia Ibraah ni mtoto mdogo, Baba Levo ni mtu mkubwa, afu mtu mzima, afu pia kimziki au kimaendeleo kwa namna moja au nyingine katika nchi hii kwamba ana level ya juu kuliko Ibraah. Kwa hiyo why, kwa nini ushindane na mtoto mdogo? Kwa nini ujibizane na mtoto mdogo? Ningeona kitu cha busara ambacho angekifanya Baba Levo ni kukaa kimya. Basi huwezi leo huyu ukashindana na mtoto mdogo. Kwanza yani anajishushia hadhi kwanza. Hata ukimsikiliza kwa mtu mwenye akili timamu anaona kabisa kwamba huyu jamaa amepotea au anaenda kupotea, kwa sababu vitu unavyoona vizungumza sio vya uhakika. Wewe una uhakika gani kama Ibraah na milioni 300? Hata akiwa na milioni 1,000, akiwa na mabilioni, wewe inakuhusu nini? Itakupeleka wapi? Itakusaidia nini? Kwa hiyo vitu unaona kama vitu anavyozungumza sio vya msingi na havina tija kwake wala kwa Ibraah mwenyewe, kwamba vinaweza vikampush kimziki au kivyovyote. Yani kwa kifupi kwamba naona kabisa kwamba ni mtu ambaye alioshindwa hoja au ni mtu ambaye fikra zake zimefika mwisho. Kwa kifupi tu kwamba anachokifanya ajitathmini. Yes.
Lakini pia hii swala la yeye kuwa na hela, naamini kwamba kumzidi yeye Ibraah hela, nataka tuzungumzie kwa upana zaidi ili kuweza kuwapa watu faida na fakti kwamba kuna haja ya mtu kutaja kiasi cha mtu cha fedha kwenye akaunti yake.
Ndio maana nimesema hivi, ukishashindwa hoja au ile fact ya ubishani, chochote unalopoka. Baba Levo ni mlopokaji. Ushafahamu? Baba Levo ni mlopokaji, yani kwamba yeye anachojisikia analopoka, sio mtu wa kuongea fact siku zote. Na ndio maana leo hii Baba Levo ukikutana naye ana kwa ana, uchague cha kumueleza, yani hata ile salamu angalie kwamba hapa nikimsalimia, yani muda wote anakudhalilisha na anapenda sana sifa, yani kwamba anaongea vitu ambavyo havipo. Na ndio maana nikasema kwamba haina haja au haina mantiki yote ya kuongelea pesa ya mtu au kusema mimi nina pesa nyingi au na pesa kidogo. Unajua mifumo yake ya kibiashara, kwa sababu Ibraah leo hii sio kwamba mtu ambaye anategemea mziki tu, kwamba mziki nifanye mziki, kwamba ana vitu vyake vingi tu, umeelewa, ambavyo ameshajiwekeza, lakini watu hawajui, pia yeye hajui, umeelewa. Ana vyanzo vingi vya pesa yule dogo, umeelewa. Kitu ambacho mimi nachokiona kwamba yeye ameshindwa kupambana kimziki wake, kwamba ni push mziki wangu uende mbele. Kwa sasa anachotafuta ni tuseme kama kutafuta sijui huruma kwa watu au huruma kwa mashabiki, au ndio ile kwamba bosi wake amuone kwamba anafanya kazi kubwa sana, na hii yote kwa sababu amemshinda mdogo wangu au amemshindwa mdogo wangu Harmonize, umeelewa?
Amemshindwa kimziki, amemshindwa kipesa, amemshindwa kivyovyote. Kwa leo hii anaona adondokee kwa mdogo wangu mwingine tena. Kwa hii sio sawa. Na mimi kama brother au kama familia ya Konde Gang naona hii sawa, na ndio maana mimi kauli yangu hapa nasema kwamba Baba Levo ajitathmini. Yes.
Umezungumza kwamba Baba Levo kamshindwa Harmonize. Na unadhani pia ndio sababu ambayo Baba Levo anaamua kuhamishia nguvu kuweza kushindana na Ibraah?
Nikwambie kitu kimoja, mchawi anapokuja kukuloga kwako akikukosa, yaani kwamba wewe unamwamini sana Mungu, anakuja kukuchawia vikagula wale. Yaani yupo razi yeye akojua hata mkojo mlangoni kwako, au yupo razi hata kama kuna mswaki unaupigia wewe, mswaki umeuhifadhi nje, labda yupo razi aondoke nao, ili mradi tu aonyeshe kwamba na yeye pia amekukomoa fulani, yaani kuondoka hivi hivi akubali. Na ndio kitu ambacho kipo kwamba Baba Levo amemshinda automatically nani? Harmonize. Hilo lipo wazi. Yaani hamwezi kivyovyote. Unaona alimtafuta visababu vingi, ama amenipiga hivi na hivi, sio anamuita kila ndege, yaani maneno yakawa kibao, lakini mwisho wa siku kwamba ameshindwa. Ndio maana kwamba anaona pa kutokea kwamba basi angalau nitokee hapa. Sasa hii sio sawa. Angalia brand yako, umejitengenezea muda mwingi, angalia mashabiki zako wanahitaji nini kutoka kwako, sio unakuja leo hii unashindana na mtoto mdogo. Na akikaa vibaya au akija, yaani mwenyewe kwanza awe makini. Akiendelea hivi mwisho wa siku atapigwa za uso afu atakuja kuna watu wabaya. Yeah.
Okay, kwani Baba Levo na Ibraah nani ana mkwanja mrefu?
Yaani nikwambia kitu. Ibraah sawa na kule WCB, ukiacha tuseme CEO wao ambao ni Diamond, wengine wote hawamfikii kwa kipato Ibraah. Yaani hapo sijagusa mdogo wangu Harmonize, hawamfikii kwa pesa Ibraah.
Mbosso,
Nimekuambia wote WCB hawamfikii kipato Ibraah. Yeah.
Kwa faida ya watu, Ibraah na pesa yake kama thamani ya shilingi ngapi hivi?
Kiukweli siwezi nikahitaja hapa, lakini naomba mashabiki zake au Tanzania au pia wewe kwa faida yako ujue tu kwamba ile Ibraah ana pesa nyingi. Ana pesa kwa sababu pesa alionayo mpaka hata Harmonize mwenyewe sometimes inamtisha kidogo. Yeah. Ana pesa. Siwezi kusema kwamba kamzidi, lakini watu waelewe tu kwamba, au na wewe uelewe tu kwamba Ibraah ana pesa kuliko hata huyo Baba Levo. Yes.
Lakini pia huoni pia sababu ya watu kama kina Baba Levo na wengineo ambao hawajajitokeza bado kumwataki Ibraah ni kwa vile Ibraah sasa hivi amekuwa moto. Unaona kabisa anafunga mwaka na wimbo wake unaitwa Nafunga Mwaka, anafunga mwaka kibabe zaidi. Pengine labda hii ndio chuki ya kimziki ambayo watu wanaona kabisa mbona dogo anakuja kuwa moto. Huoni kama atatuzidi hivi?
Najua katika nchi hii au tuseme katika maisha yetu binadamu tu duniani, mtu mwenye kipato huwa anakuwa na maadui wengi. Kwa hicho ambacho nakisema kwamba ni sahihi kabisa kwamba hii yote ni pesa ya kimaendeleo. Maendeleo hawa watu wawili hawa kwamba Baba Levo na wote wapo katika nyanja za music. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii pia vita na kimziki pia ipo ndani yake. Na huyu Baba Levo ana kawaida ya kujificha nyuma ya kivuli cha bosi wake Diamond, lakini pia hata mwenyewe sio mtu mzuri. Yaani kwamba amekuwa na roho fulani ya kukunja kwamba kwa nini anapata, kwa nini anakuwa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho sio sawa. Yaani kwamba sometimes kwamba upande ule unapambana sana kuishusha familia ya Konde Gang kwamba ionekane ipo chini siku zote. Yeah, hiyo ndio lengo lao la kwanza. Kwa ndio maana wamemshindwa mdogo wangu Harmonize, leo wanakuja kwa mdogo wangu mwingine ambaye ni Ibraah. Hii sio sawa. Unajua sometimes kuna maisha baada ya muziki. Usiangalie tu kwamba mimi naangalia tu kitu, pia angalia na utu. Leo hii ukiangalia sababu ya msingi ya kujibizana maneno hawa watu wawili Ibraah na Baba Levo, unaona kabisa kwamba moja kwa moja kwamba hii ni chuki ya kimaendeleo au chuki ya muziki. Yeah, hamna kingine.